Falyuadhdhin almuadhdhin. Babu fasakh alhajj ila al-umra, huu ni mlango wa kufaskhi haji mpaka umra. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال أهل النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه بالحج، Alihirimia Mtume sallallahu alaihi wasallam na pamoja na masahaba zake hija. Walaysa ma ahadin minhum hadiyun ghayra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Talha, na hapana pamoja na yoyote miongoni mwao mnyama asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Talha. Wa qadima Ali min al-Yaman, na akafika Ali radhiyallahu anhu kutoka al-Yaman. Faqala ahlaltu bima ahalla bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasema nimehirimia kwa kile alichohirimia kwacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faamara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ashabahu yaj'aluha umrah, akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba zake kuijalia ni umra. Fayatufu watufu thumma yuqassiru, kisha wapunguze nywele, wayahillu, na wafungukane na ihram. Illa man kana ma'ahu alhadi, isipokuwa yule alikuwa pamoja naye mnyama. Faqalu nantaliqu ila Mina wa dhakaru ahadina yaqturu, wakasema tunakwenda Mina na hali ya kuwa dhakari ya mmoja wetu inadona dona manii. Nantaliqu ila Mina, tunaondoka kwenda Mina. Wa dhakaru ahadina, na dhakari ya mmoja wetu, na utupu wa mmoja wetu, yaqturu, unadona dona manii, yani unatokwa na manii, yanzilu manii min jimai ahli kinani kamali tahallul, ndio maana yake. Fabalagha dhalika an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, likamfikia hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, law istaqbaltu min amri mastadbartu ma ahdaitu, lau ningelijua, lau nilijua au lau ningelijua jambo langu la mbele. Law istaqbaltu min amri, lau ningelijua jambo langu la mbele, ma istadbartu, kama ambavyo nilijua jambo langu la nyuma, ma ahdaitu, nisingelikokota mnyama. Law istaqbaltu min amri, lau ningelijua jambo langu la mbele, mastadbartu, kama nilivyolijua jambo langu la nyuma, ma ahdaitu, nisingekokota mnyama, nisingetoa mnyama. Walaula anna ma'i alhadiya la ahlaltu, na lau kwamba asingekuwa pamoja na mimi mnyama, basi nisingefungukana na la ahlaltu, basi ningefungukana na ihram. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitamani leo angefanya tamattu. Sema lau ningejua mambo ya mbele yanayokuja ningeyajua, kama hali iko namna hii, kama nilivyojua mambo yaliyokuwa huko nyuma, basi mimi nisingefanya qirani, ningefanya tamattu. Lau istaqbaltu min amri mastadbartu, lau ningelijua jambo langu la mbele vile mfano nilivyolijua jambo langu la nyuma, ma ahdaitu, nisingelitoa mnyama, yani nisingefanya qirani. Kisha sema walaula anna ma'i alhadiya au anna ma'i alhadiya la ahlaltu, na lau kwamba nisingelikuwa lau kama lau walaula, na lau nisingekuwa pamoja na mimi mnyama, au lau ningelikuwa nisingelikuwa pamoja na mimi nina mnyama, kwa sababu laula ni imtina'u alwujud, nisingekuwa pamoja na mimi mnyama, la ahlaltu, basi ningefungukana na ihram, lakini na mnyama tayari. Yeye aliwaambia masahaba kwamba wajalie ile ni tamattu, lakini yeye akaendelea na ibada yake kama alivyohirimia kwa qirani. Wahadat Aisha, na akapata hedhi Aisha, radhiyallahu anha. Fanasakat almanasika kullaha, akazifanya ibada zote, ghaira annaha lam tatuf bilbait, isipokuwa kwamba yeye hakufanya tawafu katika Alkaaba. Falamma tahurat tafat bilbait qalat ya Rasul Allah, wakati alipotaharika akafanya tawafu katika Alkaaba akasema, ewe mtume wa Allah, tantaliquna bihajjatin wa umrah, mnaondoka nyinyi mkiwa pamoja na hija na umra na thawabu za hija na umra. Wa antaliqu bihajjin, na naondoka mimi na hija tu, kwa sababu hakufanya umra yeye, alipatwa na hedhi. Faamara Abdurrahman ibn Abi Bakr an yakhruja ma'aha ila at-Tan'im, akamwamrisha Abdurrahman ibn Abi Bakr radhiyallahu anhuma Kutoka pamoja naye kwenda Tan'im. Fa'tamarat ba'da al-hajj, akafanya umra baada ya haji, akafanya umra baada ya haji. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala qadimna ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, amesema Jabir, tulifika pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, wa nahnu naqulu labbaika bil hajji, na hali ya kuwa sisi tunasema tumekuitikia katika taa mara baada ya mara, bil haji, kwa haji. Faamarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faj'alnaha umratan, akatuamrisha sisi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama tukaijalia kuwa ni umra. Wa Abdullah bin Abbas, kwa maana kwamba wao walihirimia qiran, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia wafanye tamattu, wakaanza umra kwanza, alafu wakahirimia haji baada ya hapo. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم واصحابه صبيحة رابعة من ذي الحجة مهلين بالحج. Alifika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake asubuhi ya siku ya nne katika mwezi wa Dhulhijja, hali ya kuwa ni wenye kuhirimia haji. Faamarahum an yaj'aluha umratan, akawaamrisha waifanye waijalie ni umra. Faqalu ya Rasul Allah ayul hil, wakasema ewe mtume wa Allah, ni kufungukana gani au kufungukana gani huko? Ayul hilli, ni kufungukana gani huko? Qala alhillu kullu, akasema ni kufungukana kote, yani mtakuwa mmetoka katika ihram, kwa mtaruhusiwa mambo yote kuyafanya. An Urwa ibn Zubair radhiyallahu anhu qala rahimahullahu ta'ala qala suila Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu wa ana jalis, ipokewa kutoka kwa Urwa ibn Zubair amesema aliulizwa Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma, na hali ya kuwa mimi nimekaa, hali ya kuwa mimi ni mwenye kukaa. Kaifa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kaifa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yasiru hina dafa, vipi alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anakwenda wakati anapoondoka? Qala kana yasiru al-anaq, asema alikuwa anakwenda kwa mwendo wa haraka. Siri anaqan fasih, anaenda kwa haraka. Ila Abi Sulaimana fanastariha, kama ilivyokuja hivyo anaqa. Kwa kana yasiru al-anaqa, alikuwa anakwenda kwa mwendo wa haraka. Fa idha wajada fajwatan nassa, anapopata upenyo, fajwa ile, anapopata upenyo nassa, anazidisha mwendo. Nas kuja kwa sadi kwenu eh. Al'anaq bisatu sairi, anaq ni kukunjuka kwa mwendo. Wanasu fawqa dhalik, na nas ni juu ya hapo. An Abdullah ibn Umar ibn Amr radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waqafa fi tatosha. Tuje kuendelea katika darasa nyingine insha Allah. Hapa imekuja Ibn Umar anasema tamatta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hajjati alwadaa wa qala Hafsa lin-nabi lam tahilla anta min umratik. Hal fi tanaqud? Ma fi tanaqud, لأنه كما قلنا سابقا إن التمتع أو إن القران يسمى تمتعا، يعني imejaliwa qirani kuwa ni katika tamattu vile vile katika baadhi ya majina yake. Katika maana ya qirani vile vile huambiwa at-tamattu. Tamatta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hajjati alwada'i, amefanya tamattu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hajjatul wadaa. Kisha akafasiri hiyo tamattu yenyewe akaelezea kwa maana kwamba ni qirani alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ata bil umra wal hajj fi safarin wahid, qarana bainahuma, idhan laysa fihi ma tanaqud, laysa fihi ma tanaqud. والقران بين العمرة والحج يسمى تمتعا أيضا.